Zaidi sana ni zawadi ndio wanakifata kule, kwa sababu akipata mtoto mmoja haraka nyumbani. Sijui sasa, sijui shida ni nini zaidi sana wanachotaka wenyewe watoto. Ni kuiga tu, kama wanacheza sehemu ya umalaya ni muda tu, ikiisha utakuwa malaya. Ukipewa sehemu ya mchawi ni huo muda tu hapo, na ikiisha utakuwa mchawi. Ni hisia tu za watu tu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma kamera yupo mtu asiyejulikana bana. Nimekuletea kipindi kipi ambacho kinasema ndoa njema. Ndoa njema bana, ni kipindi changu cha mtaa kwa mtaa. Nazungumza na dada zetu ambao wapo kwenye ndoa hadi sasa hivi ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na changamoto gani ambazo zinasababisha walio wengi kutoka nyumbani kwao na kwenda upande wa pili, na mwisho wa siku baada ya kupata mtoto mmoja aidha watoto wawili anarudi nyumbani. Sasa ni kitu gani ambacho inakuwa ni chanzo cha ndoa nyingi kubadilika, na hivyo basi ndoa nyingi zinakuwa ni kutangazwa leo, kesho, kesho kutwa unakuta ukiingia Facebook, WhatsApp, Instagram ni ndoa njema, ndoa njema, ndoa njema, inakuwa kama ni mziki wa maigizo. Basi tupo na dada yetu hapa na tunataka tuweze kuzungumza naye kuhusiana na swala kama hilo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Dada, habari yako?
Nzuri.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina.
Christina. Na Christina bana, mimi licha ya hapo kwanza mimi niwahi kukuona ukiwa unajishughulisha na mambo ya igizo. Vipi, sijui ushaacha?
Bado sijaacha.
Hujaacha?
Bado naendelea.
Ya, na sasa hivi kuna kundi ambalo limekuja moto ambalo linaitwa Happy Squad. Vipi, ushailisikia au ndo mara ya kwanza?
Nishalisikia.
Ushalisikia. Na vipi kujiunga kwenyewe, ushajiunga au vipi?
Nishajiunga.
Ushajiunga.
Ndio.
Kwa hiyo mpo wangapi?
Hatukosi kama 20 hivi.
Mpo kama 20. Asante sana. Basi turudi hapo hapo tuzungumzie kuhusiana na swala hilo la ndoa njema. Zamani tukija tukiangalia ndoa kweli ilikuwa na uzito wake. Ukiona mwenzako amefunga ndoa aidha amehunga harusi, inakuwa ni jambo ambalo hata furaha zinapitiliza. Lakini sasa hivi ndoa za sasa hivi inakuwa ni kurendezana tu. Na ukija ukiangalia ni kurendezana kuanzia leo, kesho, kesho kutwa na kuendelea. Sasa wewe kama wewe unazungumziaje kuhusiana na swala kama hilo kwanza?
Kuhusiana na swala kama hilo la ndoa, unakuta mtoto mdogo wa miaka 16, miaka 15 anatamani kuingia kwenye ndoa. Akisikia mwenzio ana nani ameolewa na anatoka ameenda kutolewa, anatolewa na mazawadi. Hata na mimi nataka na mimi niolewe. Akiolewa sasa anataka aende kutoa hizo zawadi, aende tolewa hizo zawadi.
Kuhusu zawadi bana, inakuwa ni sababu ya mabinti wengi kutaka kuolewa, aidha kunakuwa ni kitu kingine ambacho wanakifuata.
Zaidi sana ni zawadi ndio anakifuata kule, kwa sababu akipata mtoto mmoja haraka nyumbani. Sijui sasa, sijui shida ni nini zaidi sana wanachotaka wenyewe watoto.
Ya, na ukija ukiangalia hata na wazazi na wenyewe wanakuwa wanachangia. Kwa nini mtoto akisema kwamba anarudi nyumbani na unakuwa umempokea? Wewe kama mzazi, kwa nini usimrudishe kule ambako alitoka?
Mzazi kama mzazi ni vitu kama vya familia. Kwa sababu mzazi hawezi akaamua mwenyewe bila familia kuwekwa chini, wanakaa kikao, wa discuss watakavyofanya. Na mtoto akishaolewa, mwanamke kama binti akishaolewa, anatakiwa kae kwake. Ushaamua kuolewa, sio uolewe leo kesho nyumbani kwenu. Sio kitu kizuri.
Ya. Na maamuzi bana huwa ni ya mwanamke haiza mwanaume. Na mwanaume akishachukua uamuzi wa kusema kwamba mimi nataka niweze kuchukua jiko, anakuwa analiweka ndani. Na mwisho wa siku wanakuwa anajitegemea sana mzazi aweze kumsaidia kila kitu. Je, kwako wewe unalionaje hilo swala?
Kama jiko.
Yaani nasema jiko, natumia kauli ya kusema kwamba ndo mwanamke huyu amewekwa ndani. Sasa na baada ya hapo anakuwa anajitegemea kila kitu, mama nisaidie. Sasa wewe kwa upande wako unaweza ukazungumziaje kuhusiana na swala kama hilo?
Wakuwa wanajihusisha na nani na vitu mbalimbali kama uchuuzi. Ndo hapo watasaidia kidogo, kwa sababu kila kitu itakuwa mama sabuni, mama na shida hichi, mama na shida ya hichi. Hicho kina kosti sana. Inatakiwa kuwa wanajiongeza kwa sababu ushataka jiko, inatakiwa ujiongeze sasa.
Sasa na ndio inakuja kujikuta mimi mama bana, mimi sijui kujiongeza, sijui kufanya kazi yoyote. Labda unaweza ukatoa ushauri gani ili wao wanafanya kazi gani labda ambazo zitakuwa zinasababisha wenyewe kuwa naoa na wasio wanajitegemea wazazi?
Kazi ni nyingi humu, hata kulima, kinyozi. Kazi ni nyingi, kusuka, hata wanaume si wanasuka.
Ya, tukirudi wewe bana umejikita kwenye mambo ya igizo, na siku zote mtu ambaye anafanya mambo ya igizo kwake huwa anaonekana ni malaya, unaona walio wengi wanachukulia kwamba ni malaya. Je, hiyo kauli kwako baada ya kuwa umetoka labda mazoezini aidha unatoka location, hujawahi kukutana na hiyo kauli mtaani labda wanakuambia hivyo?
Hiyo kauli niseme sijawahi kukutana nalo, lakini nasikiaga. Sijawahi kuambiwa. Na usanii sio umalaya. Usanii sio umalaya.
Ya, wanasema kwamba usanii bana sio umalaya. Na tungependa uweze kutushauri kitu kuhusiana na movie zenu bana, zinakuwa zinafundisha walio wengi. Kwa yule ambaye mwenye akili basi inakuwa inakaa akilini kwake. Maana unaweza ukacheza wewe ni malaya lakini sio malaya. Unaweza ukacheza wewe ni mchawi na kumbe sio hata mchawi. Karakta kama hizo ukipewa ucheze, je, unakuwa na uhalisia ule ule aidha unakuwa unaiga kwa mtu fulani?
Ni kuiga tu. Kama unacheza sehemu ya umalaya ni muda tu. Ikiisha utakuwa malaya. Ukipewa sehemu ya mchawi ni huo muda tu hapo, na ikiisha utakuwa mchawi. Ni hisia tu za watu tu.
Na vipi ukipita mtaani labda wanakuita mchawi huyo?
Mimi nitachukulia tu poa. Nitachukulia ni kawaida tu.
Utachukulia kawaida.
Nitachukulia kawaida kwa sababu hata nikisema nijibizane nao nitakuwa kama vile ambaye kama sina akili sawa.
Ya, dada amesema kwamba bana yeye kufuatana na kazi yake anafundisha watu, na kupitia kufundisha watu basi hata ukisema nini yeye hawezi kubadilika kwa sababu ni yule yule. Sasa kwa wale ambao labda hawajaingia kwenye uigizaji, unaweza kuwashauri kitu gani ili waweze kuingia basi hata waweze kufundisha watu, maana sasa hivi maadili yamepungua kasi. Kuna watoto ambao wanavaa vibaya, mavazi ambayo labda yanaonyesha maumbile ya ndani, aidha anaweza kavaa nguo ambayo inaonyesha nguo ya ndani. Je, kwako wewe kama mzazi na katika uigizaji unalizungumziaje hilo swala?
Hilo swala mimi naweza nikazungumzia ni vibaya. Kuna muda kama wewe uko kikazi, unaweza ukaambiwa uvae mtindo kama huu, unaweza ukavaa, lakini ukifika manyumbani na uko na wazazi unatakiwa uvae kama mtu ajistiri hivi. Unatakiwa uvae tu kawaida. Sio uvae hadi mpaka nani sujipe iko inaonekana, hapana.
Ya, ukipewa character kwenye uigizaji labda uweze kucheza sehemu ya malaya, unaweza ukacheza na nguo ambazo hazionekani, hazipo vizuri kabisa kwa watu. Maana kawaida ya malaya sisi tumezoea kwamba ni mtu ambaye anavaa nguo fupi, nguo ambazo zinaonyesha. Sasa wewe wamekupa nafasi bana uweze kucheza na mtu wako, aidha uweze kucheza sehemu ambayo ni malaya, ucheze na nguo ya ndani aidha tight. Je, unaweza ukacheza?
Unaweza ukacheza kwa sababu ni sehemu umepewa utacheza, lakini si ni kwa muda tu.
Sasa kwa wale watazamaji ambao watakuangalia watakuchukuliaje?
Wenyewe watazamaji watanichukulia vibaya, lakini mimi najua ninachokifanya.
Kwa hiyo wewe ni mwigizaji sasa, maana nimeamini, kwa sababu kwa mtu ambaye labda sio mwigizaji anaweza akachukulia yale maisha kwamba ni uhuni, na ndio huwa mnachukuliwa hivyo hivyo. Je, sanaa ni uhuni?
Hapana, sanaa sio uone.
Sio uhuni. Ni nini sasa?
Sanaa ni mtu kujiamini.
Ni mtu kujiamini. Ya, sawa, ni mtu kujiamini na kufanya kitu ambacho labda itakuwa ni funzo kwa watu, maana tunafundisha jamii kupitia zile zile sanaa. Basi neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia kwenye mambo yako ya igizo pamoja na watu ambao wanakuangalia labda Facebook, WhatsApp na Instagram na kuendelea huko.
Ningeomba wakuwe wanazidi tu kuniangalia, wananisupport.
Ya, bana tulikuwa na dada yetu na tulizungumza vya kutosha. Labda tutamtafuta siku nyingine ili tuweze kujua mengi zaidi, na tulizungumza kuhusiana na ndoa njema. Ndoa njema bana, sasa hivi ndo zimeshika pawa mtaani, na kipindi chetu ni mtaa kwa mtaa. Tunatembea mtaa kwa mtaa ili kuweza kujua changamoto gani ambazo zinasababisha mabinti wengi kurudi majumbani. Akishazaa mtoto mmoja hasa watoto wawili anakuwa asharudi kwao. Masingomaza wanakuwa ni wengi sana mtaani, na hivyo basi tunatembea ili tuweze kujua chanzo aidha sababu ambazo zinasababisha wenyewe kurudi inakuwa ni nini. Na hivyo tumezungumza na wanadada wengi kwa siku ya leo, na basi tuseme kwamba tutakutana kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.